Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya upepo, Biblia inafunua ya kwamba utendaji kazi wake ni kama vile unavyoona kazi ya upepo. Upepo una uwezo wa kupenya mahali popote. Upepo una uwezo wa kutikisa miti, hata kama ni miti mikubwa vipi, ikaweza kuanguka au ikanesa. Upepo unaweza. Upepo unaweza kufanya vitu vikubwa sana, na upepo hauonekani. Kwa hiyo Biblia inapofunua kwa ishara ya upepo, moja inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu haonekani kwa macho ya kibinadamu, lakini pia Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa nguvu kama vile ulivyo upepo. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa namna ambayo haiwezi kuzuilika. Hakuna mtu anayeweza kuzuia upepo, na hakuna mtu anayeweza kuelekeza upepo kwamba sasa upepo leo uvume upande huu, haiwezekani. Vivyo hivyo, kwa namna hiyo anafunua juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu, lakini pia anafunua juu ya uwepo wake kama Mungu, maana hawezi.